Cheka. Sifurahi hiyo.
Umefurahi.
Basi niko sikufurahi.
Sikuwa kijua sasa Samueli sasa utafanyaje?
Ah. Samueli. Samueli atajua wapi bwana? Mimi ndo baba.
Sawa.
Acha nijilie mambo yangu. Unakuwa na sisi bwana.
Mimi naogopa.
Toto. Toto, unaogopa nini?
Mume wangu.
Acha kuogopa.
Yaani nimekukubali kweli.
Sema. Mimi eh? Ah, mimi sio mimi kiboko bwana Simba.
Nimekukubali kweli.
Umenikubali? Ah, mimi mzee wa mashini bwana. Mimi mzee mashini. Ehe, wewe unajua sisi kama kile kipindi tulikuwa tunaitwa wazee kipupwe. Unafikiri kipupwe ni kipupwe cha mchezo? Kwa kipupwe kweli cha upepo. Yaani ukipeleka mwanamke yani unapeleka naye. Unaona?
Ni hatari.
Yeah, sasa zile unajua zile style zetu zile kwa kama wewe acha. Sisi tulikuwa Simba. Eh. Tunatisha enzi zetu.
Nimekubali hilo.
Eh. Ila tu kitu kimoja. Tunaendelea na tunazidisha.
Kawaida hiyo. Yaani hapo. Yaani nimekukubali masuala kitandani. Unakiona uzee wote huo lakini
Wewe unasikia sisi tulikuwa ni wazee wa mchezo. Kipindi kile tulikuwa wazee na ndio maana ulikuwa unasikia umeshawahi kusikia jina langu wananiita kipupwe. Si ndio tulikuwa kipupwe, yani kimbunga, upepo mkali. Eh? Tulikuwa tukiendesha watoto yani unasikia tu yani ukitoka tu unasikia huku nyuma huku unaacha balaa mpaka majirani wanasema kwamba huyu shida.
Kweli eh?
Sasa hebu nibusu kwanza kidogo. Utakuja kuniua. Mtoto mtakuja kutuumiza sisi wazee wazee. Haya, hamna shida, ila ngoja nione
Basi baadaye. Mume wangu kwanza.
ai ai. Yaani matani ndio yuba sambi. Mtoto kweli kabisa. Mtoto kaniumiza, ni mtoto machali yani. Uzee huu ingekuwa mimi ningemtangulia mwanangu. Ngoja uone.
Kuna nini? Unaanza mambo yako hivyo. Kuna nini?
Hivi mke wangu, mimi kwanza nimekutoa kule, unajua fikra kabisa kule kuna watoto. Nikaona tuwezi tukaongelea kule kuna watoto, tuje hapa kidogo faraga. Tuongee haya ambayo tunatakiwa kuyaongea mke wangu. Alafu kingine mke wangu, unajua fikra kabisa mimi ni mchungaji. Mimi kama ni mchungaji natakiwa nifanye kazi ya Mungu, lakini hivi ninavyovisikia sikia au sijui mara unatoka sijui mara na wazee wenzangu wa kanisa, sijui mara mapasta, machungaji, wachungaji. Wapi na wapi mke wangu, na wewe tayari wewe ni mtu mzima tayari sasa hivi tuna watoto mke wangu, jaribu kwanza kuangalia hivyo lakini.
Mimi natoka na wachungaji. Hivi unanionaje lakini mume wangu? Ina maana uniamini tena? Sina kuulizia. Uniamini tena?
Kwa ndio hivi mke wangu, natakiwa kwanza mengine, sio kwamba wewe kuamini na kuamini, ila sasa ndio hivi mke wangu.
Unia uongo anakudanganya. Mimi sifanyi hivyo. Ila mambo yangu ndo nayatambua. Sasa kosa zako wewe hauzitambui. Eh?
Mambo gani tena?
Mambo gani? Hivi unanifikiria mimi nitaishije hapa? Wewe unatoka hapa mara sijui tuna dharura, mara sijui kuna nini, sijui naitwa Kigoma, sijui nini. Sasa hivi unanifikiria mimi niishije? Ina maana mimi nitalala na hiyo kanisa yako, si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Wewe unakaa huko miezi mawiki huko huko tu. Sasa mimi nifanyeje?
Sio hivyo mke wangu, kwanza unatakiwa kuwa mwelewa, eh? Unatakiwa kuwa mwelewa. Mimi ni mchaguliwa wa Bwana, mimi ni mpakaliwa mafuta wa Bwana. Na kazi yangu mimi ni kutangaza Injili. Eh? Unasikia, kazi yangu mimi ni kutangaza Injili, kuwafundisha watu, kuwapa elimu watu.
Kile ambacho Mungu hataki lazima niwaambie. Sasa unaponiambia sijui mara Kigoma au sijui mara mimi kwa mfano mimi nafanyeje? Na mimi ndo kazi yangu hiyo kabisa, unajua fikra kabisa hiyo ni kazi yangu mke wangu.
Sasa ni hivi mume wangu. Kama unataka mimi nibadilike, na uachane na mambo yako, sijui mimi naitwa Da, sijui naitwa Mwanza. Sasa ni hivi mume wangu. Kama unataka mimi nibadilike, na uachane na mambo yako, sijui mimi naitwa Da, sijui naitwa Mwanza. Ukibadilika na mimi nitabadilika.
Hivi Mungu alijani, lakini mimi kama mchungaji umenichagua, umeniambia nikufanyie kazi yako. Nafanya kazi yako kabisa kwa uweledi, kwa umakini wote, lakini hali kabisa mke wangu hivi si ndo majaribu mengine tena haya ambayo sasa waga tunayapata. Baadaye mimi ni mchungaji nije nipate mke kidogo afadhali, lakini wapi mke wangu ndo kwanza hata matatizo ndo yanaanza. Hali kabisa hivi Mungu wangu. Ndo kweli hivi tutakavyoishi kweli? Kwa nini hili swala la mke wangu Mungu kidogo jaribu kidogo kunisaidia kwa hili kweli. Hali kama hii jamani. Mke wangu, unajua mimi nakupenda sana. Na kitu nilichotaka kuambia ni kwamba unatakiwa ujue kabisa, ujiweke nafasi yako, ujaribu kujiweka kwenye nafasi yako. Unatambua wewe ni mke wangu, mke wa mchungaji. Kwa hicho tu ndo nachokuomba mke wangu. Ila sasa kulingana na hii hali ambayo inajitokeza muda fulani hapa, mimi sijaipenda mke wangu. Jaribu kwanza tunajaribu kwanza kuikaa kama hivi muda fulani, tunayaongelea, tunayamaliza. Maana unajua fika kabisa mimi ni mchungaji. Na kazi ya uchungaji ni kazi ngumu sana. Unasikia? Sio kwamba ni kazi nyepesi, ni kazi ngumu sana ambayo inahitajika niwe na akili nyingi, hekima pia vile vile kwa ajili ya kuliongoza kanisa na kujua namna gani nitaiongoza familia yangu. Na ndio maana nikaona tukae angalau kidogo tuangalie ni namna gani au ni jinsi gani tunaweza tukalitatua ili kujua tutafanyaje kwa njia moja, kwa namna moja ama nyingine.
Hivi wewe mume wangu mchungaji, unajiita mchungaji, mimi ni mchungaji. He? Na hivi leo hamna kikao kanisani kwenu? Eh? Leo kuna kanisa leo? Hadi midai tu uwe hapo. Wewe unatokaga tu unaenda huko mara siku mbili, mara uje, mara usije. He? Sasa wewe huko unaenda unashinda na wanawake. Sasa mimi unatokaga hapa, unaondoka, mara unakuja usiku, unashinda huko kurudi usiku. Mara usiku hauji. Eh? Hao ambao uko nao huko si ni wanawake? Mimi nisishinde na wanaume, si ndio hivyo? Sasa endelea na kanisa lako.
Ukisema hivyo utakuwa unakosea. Ukisema hivyo mke wangu utakuwa unakosea. Haki ya Mungu kabisa utakuwa unakosea. Mimi kazi yangu ya utumishi ni kazi kubwa sana. Ni kazi kubwa sana kiasi cha kwamba sio kwamba mimi sitaki kuwa muda fulani na kukaa na wewe kama tunavyokaa tunapiga story mbili tatu miutani. Hicho kitu mimi nakitaka sana. Lakini nakuja kuangalia kazi nilionayo ni kazi moja kubwa na nzito sana. Kwa mimi nataka tu unielewe, sio kwamba oh sijui huko hamna kazi, oh sijui huko makanisa. Hapana mama. Vyote hivyo mimi najua, ila sasa ninachokitaka tu mke wangu, ujaribu kidogo kunielewa, yani ujaribu kidogo kukubaliana na hii hali ya kazi yangu. Nataka yani hilo tu mimi nataka ujue kwamba mume wangu kazi alionayo ni hivi. Yani ujaribu kunielewa kwa hiyo kazi yangu. Sio kwamba oh huku hakuna, oh sijui hakuna kazi, oh sijui hamna. Kuna muda mwingine ambao mimi nataka iwe hivi sasa kulingana na kazi yangu. Nataka tu ielewe kazi yangu, hicho tu mke wangu.
Mungu ni wa kwako, Mungu sio wa kwangu. Na kama namtumikia Mungu, namtumikia Mungu kivyako. Au nitumikii mimi? Sasa sikiliza nikwambie. Kama unataka mimi na wewe tuelewane, achana kanisa. Unanisikia? Kama unataka mimi na wewe tuelewane, tuwe mke na mme. Sitaki nisikie mambo ya kanisa, sijui ananiita kwenye kikao, sijui huko kuna mgonjwa ambaye anatakiwa niende nikamhubirie, sitaki maneno hayo. Unaona? Kama huko kanisani kwenu kuna kazi nyingi, sijui nini, kaame sasa, chukua nguo zako zote toka nenda kanisani. Hey, kanisa. Naona unanisumbua hapo tu.
Hasira siku zote, hasira, hasira, hasara. Na faida ya hasira ni kubomoa tu na sio kujenga mke wangu.
Labda baadaye.
Saa ngapi?
Kwa sababu kuna sehemu ambayo naelekea sasa hivi.
Kwa hiyo ndo hivyo. Sawa. Uwe unafanya tu haraka haraka tumemaliza mapema. Watu tunakuwa tunakawia mbio mbio mbio. Ah, ulikuwa umetuachia mimi na yeye ugali?
Ndio.
Ah, sawa. Kwa kuwa jinsi alifika basi hakuna shida tutatumia.
Sawa baba. Karibu ma.
Salama salama. Tufanye nguvu kabisa tukule sasa.
Karibu.
Ugali. Hey! Samueli! Samueli! Kuja. Muda. Muda. Samuel.
Naam.
Mi nani bwana?
Wewe ni baba?
Mi babako.
Ndio.
Hivi Samueli, iweje wewe unaweza ukasafiri, ukaondoka na ukaja, hujaniambia kinachoendelea, uniulizi tukoje? Hivi kweli tabia gani hiyo? Umeilisi hiyo tabia wapi? Mimi nadhani kwamba mimi si babako kwa sababu unajua kwamba ulienda na umekuja bila kuonaona hata taarifa hakuna, unakaa zako tu. Hiyo imekuwaje hiyo tabia umeilisi kutoka wapi?
Unajua baba, lazima useme hivyo, lakini sema tu nilikuwa bado niko busy kidogo, si unajua ndo nilikuwa bado nimefika. Ila namshukuru Mungu katika safari yangu nimetembea vizuri. Ya, nimetembea vizuri sana kwa sababu tulitakiwa, kilichokuwa kinatukawiza kule ni kwamba tulitakiwa tukaimbe gospel kwenye kanisa la Sepaki, lakini ilitujia kidogo changamoto kwa sababu tulikuwa hatujaenea. Lakini nashukuru Mungu, kikubwa nimetembea vizuri na safari yangu. Sijui nyinyi hapa nyumbani na mwelekazi wako mnaendeleaje?
Si tuko salama, tunajua kwamba wanavyosema, wanasema kwamba ukienda taarifa unarudi taarifa.
Na taarifa ya
Na unapokuja na wewe pia lazima tukupe taarifa.
hamna shida. Vipi hapa nyumbani mnaendeleaje na mwelekazi wako?
Huku tuko vizuri, tunamshukuru Mungu. Mke wako yuko vizuri pamoja na mimi niko vizuri, ila tu ugali alikuwa ananipa vizuri, maji alikuwa ananipa vizuri ya kuoga. Yaani ingelikuwa angalau duniani mwanangu, lisikufichie kwanza nikwambie kwamba sogea kwanza hapa nikwambie. Hii nitakwambia kama siri. Maana kwamba nyinyi watoto hamtakaji kuambiwa mpaka wakwambia hadi sauti. Hapa duniani ingekuwa kwamba wanawake wote wako kama vile mke wako, basi dunia yote ingekuwa vizuri, watu wote wangekuwa wema.
Ndio.
Kwa sababu mtoto wa watu ilikuwa ipakicha tu asubuhi, baba chai, baba maji, baba ugali. Namwambia huyu mtoto, umefungua sasa ukurasa wa kuja utaka kuniua nini? Kumbe ndio hivyo tu basi. Lazima hapo mwanamke umeoa kabisa.
Hamna shida baba. Kwanza nashukuru sana wewe kuongea kauli kama hiyo, nimeshukuru sana.
Ndiyo, ndio. Ila usijali, mke wako
Yeah. Basi hamna shida, nikija kusalimia.
asante, asante. Mke wako mzuri kabisa, tena matamu kabisa tumeyapata mazuri, tena yamependeza ya kufurahisha kabisa. Ila usihofu.
Kwa nini?
Lazima hapo mwanamke umeoa kabisa.
Hamna shida baba. Kwanza nashukuru sana wewe kuongea kauli kama hiyo, nimeshukuru sana kwa sababu nilikuwa sitegemei.
Ndiyo, ndio. Ndio, unajua kuchagua mwanamke, mke wako bwana, kama ukisikia mtamu, kama wanawake watamu, yani mke wako mtamu.
Eti?
Unajua kuchagua.
Eti?
Ukishaambiwa hivyo si unaelewa tu bwana, nenda.
Haya baba, mimi nipo ndani. Haya.
Mpaka bwana. Bija no si bija. Wakabisa mpa gospel kama gospel ingi
Wema wako haufanani. Brother Samu. Kaka Samu.
Tunapoimba neema.
Brother Sam.
Naam. Sasa hizi. Safi mzima. Salama mzima.
Nishakuwaia toka kule yani.
Nilikuwa naimba, unajua bana, kidogo nikiwa naimba nakuwa simsikii mtu. Ila samahani.
Haina shida. Sasa brother, kuna kitu ambacho nashindwa kuelewa kwa mzee nani, mzee Kipupwe na Shembinti.
Naam. Kitu gani?
Inafika hatua ninapofika pale nyumbani namkuta mzee Kipupwe anatoka ndani mwako, na kuna hatua zingine ninapofika pale namkuta binti anatoka ndani mwa mzee Kipupwe. Yaani hadi nakuwa nashindwa kuelewa. Yaani nakuwa kwenye mazingira ambayo sielewi yani.
Tambua kuwa yule ni babangu na ana ruksa kuingia ndani kwangu kwa muda anaotaka yeye. Kwa hiyo sidhani kama anaweza akafanya vitu ambavyo unavifikiria wewe.
Mimi naomba unielewe, ndio hivyo ninavyokuambia. Yaani ni kitu ambacho nishakiona muda mrefu, afu sio kwenye mazingira unayofikiria wewe. Wewe ni mtu mzima, naomba unielewe.
Ila sidhani kama inaweza ikawa ni hivyo. Tutaongea bana.
No kaka, please, naomba unielewe kaka. Tafadhali.
Baadaye bana. Nawe kanisani.
Utaniumiza. Kuna nini?
Njoo kwanza.
Kuna nini?
Hapa na habari nzuri nzuri sana.
Eh?
Mume wangu hivi anasafiri.
Wewe acha.
Kweli? Yaani hapa ni hatari.
Bisu unanijuaga mimi? Mimi ni shida. Ni shida.
Yaani anasafiri kweli, yaani ujiandae tu.
Ah, basi mimi unataka kunisahau bwana. Mimi ndo Simba, mimi ndo shida. Si unanijuaga mimi? Ila tu nilikuwa fikiri ulikuwa umenitisha. Kwa fikiri kwamba kuna taarifa eti kuna mimba.
Bwana sio hivyo. Nakwambia tu anasafiri.
Kumbe huko kwa taarifa. Ah, vizuri bwana, mimi nashukuru ila sasa unanijuaga mimi bwana. Mimi lazima nitafanya huduma nzuri.
Sawa. Sawa, sasa mimi naona hapa.
Hebu hapo nibusu kwanza kidogo. Yaani mimi hapo ndo utashuhudia.
Kweli.
Mimi utashuhudia.
Haya, ndio hivyo. Sio kama
Mimi utanijua mimi.
sawa, ndio hivyo. Umewahi.
Sawa sawa, hai.
Na wewe unasomaga Biblia hivi? Napenda kanisa kweli?
Unajua mke wangu, watu wanajifundisha kupitia Biblia. Kweli. Na unajua siku zote muonekano wa nje sio kama muonekano wa ndani. Kwa sababu watu wanaweza kanichukulia mimi hivi nilivyo kuwa simpendi Bwana au simpendi Yesu. Hivi nilivyo nina tabia chafu na muonekano ambao kila mmoja akiniangalia nao hawezi akadhania na matendo yangu nilionayo.
Ni hatari kweli.
Odi.
Karibu.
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 Uko aje hapa?
Safi, karibu.
Karibu.
Naona na ugeni.
Karibu.
Vipi hali?
Safi.
Basi mimi nakaa.
Ndiyo.
Sky.
Kwa nini jirani?
Nakuja kumuulizia mume wako.
Mume wangu? Nani huyo mume wangu tena?
Mume wako si mzee Kipupu wewe?
Hapana. Sio mume wangu, babangu mkwe yule.
Babako mkwe.
Ndio, mume wangu ndio huyo hapa.
Njoo mume wako huyu.
Ndio.
Mimi kwa wazee mzee Kipupu njoo mume wako.
Sio mume wangu.
Sio mume wako.
Hapana. Mume wangu ndio huyo hapa.
Ah. Njoo mume wako huyo.
Ndio, ndio mume wangu. Yule babangu mkwe tu.
Ah. Sawa sawa, jambo ba.
Jambo mama.
Sawa, mimi kwanza na mzee Kipupu njoo mume wako.
Hapana, babangu mkwe yule.
Sawa. Haya basi akija utamwelezea nilikuwa hapa.
Aya, karibu tena.
Sawa.
Aya.
Karibu tena mama.
Haya.
Mimi Ni hatari.
Tawaweza wajirani nao hao.
Ya lazima wajue kuwa kama ni babako kwa sababu unajua siku nyingi unabaki naye wewe.
Ah, tatizo unasafiri sana mume wangu. Mara kwa mara unatoka unaenda.
Na unajua ni Injili mke wangu.
Ah, hata kama nabaki naye hapo tafikiri labda ndio mume wangu.
Unajua vitu vingine ni vipo ndani ya mwili. Na so kama nilivyokuambia, sio kila umuonaye mtu amefuga vitu kama hivi ndio kwamba ampendi Mungu. Hapana. Ya, ndiyo mamangu, unajua sio kwa ubaya mimi kukuita kwa sababu kuna kitu fulani ulikuja juzi ukakiuliza, sasa sikuelewa kama kina maana gani.
Juzi.
Ndiyo ulikuja kuniuliza kuwa mume wa yule dada pale ukanikuta nimekaa.
Mimi nilikuwa na shida na mzee Kipupu, lakini nikuja kustajabu kuja kusikia we ni mume wa ule msichana.
Mimi ndo mume wake.
Aha. Ah.
Ndiyo.
Sawa. Lakini ishi na mke wako vizuri.
Mama, unaposema kuwa unajua mimi mke wangu nampenda. Na mke wangu hatujawahi kuzozana toka nimuoe. Sasa unaposema kuwa tuishi na mke wangu vizuri na kuwa sikuelewi, unamaanisha nini?
Ah, hakuna shida, mimi ni mgeni baba, lakini chombo kinachoendeshwa na mashini mbili ni boti peke yake.
Unajua Wakorinto wa kwanza sura 3 mstari wa 16 nasema kwamba hamjui ya kuwa nyinyi tayari ni miili, yani hamjui kama nyinyi ni hekalu la Mungu. Kwa hiyo kitu tunachotakiwa kujua ni kwamba sisi kama hekalu la Mungu tujaribu kufanya basi kitu cha muhimu kinachotakiwa.
Haleluya.
Basi
Nzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Hamjambo.
jambo.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tumeonana tena.
Nyinyi ni wapasta wawili kweli, wapasta wakubwa.
Mamangu, sema mimi sio mchungaji, ila mimi ni muumini tu wa kanisani.
Wewe ni muumini?
Ndiyo. Mimi ni mwimbaji na huyu ni mchungaji wangu.
Afu wewe ni mwimbaji? Afu baba huyo hapa mzee mchungaji. Sasa mzee, kati ya uchungaji na mke wako unachagua kipi?
Unajua mimi tayari ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Mimi ni mtumishi wa Bwana na siwezi nikaacha kumtumikia Bwana kwa sababu ya mambo ya dunia.
Naona utoa mahubiri Injili.
Ndiyo, tulikuwa tunaelekezana sisi kama watumishi wa Bwana, tulikuwa tuna maneno mawili matatu ambayo tulikuwa tunaelekezana kuhusiana na huyu Mungu aliyetuumba. Na vile vile nimeshukuru kwa kuwa na wewe umefika, umetukuta tuko katika hili. Nilichokuwa nakihitaji na mimi kutoka kwako ni kwamba utoke huko uliko, maana maandiko anasema kwamba njooni kwake enyi watu mliolemewa na mizigo.
Wewe unafunza watu mahubiri, unawatolea watu mahubiri. Pasta, naona unahubiria watu, unaweza kweli kuhubiri, lakini kwa nini mke wako unashinda kumhubiria? Hatoke kwa ile hali yake.
Mamangu, tambua kuwa sisi tunapotangaza Injili hatutangazi kwa mapanga wala kwa marungu, bali imani ya mtu ndio inamtoa mtu.
Acha kwake kwanza, hivi ni danguo. Elewa. Na wewe mwanangu, yule sio mke wako, ni mamako mdogo, kwa na mheshimu.
Mimi nadhani kuwa yote haya ni kama majaribu. Kwa hiyo ukikumbuka Methali inasema yule mwenye imani ndogo hawezi akashinda majaribu ya shetani.
Amen.
Kwa hiyo mimi nadhani kuwa njiti moja isisababishi njiti zote zikawaka. Kwa hiyo tuwe na imani, ipo siku Jaribu hili tutalishinda. Sasa mimi mchungaji wangu, ngoja kwanza, maana kuna kanisa ambalo nimealikwa nikafanye mziki pale, nikaimbe kwaya. Kwa hiyo nadhani nikitoka huko tutawasiliana zaidi.
Naweza kusema yote haya kama ulivyosema. Unajua hii yote ni njia mojawapo kutufanya tuzidishe imani. Kwa hiyo kitu kama hichi wewe kisikukatishe tamaa kwamba ushindwe kuendeleza neno la Mungu mbele. Kwa hiyo wewe endelea na kazi ya Mungu na Mungu atazidi kubariki.
Aswa. Amen. Kwa hiyo mimi nadhani kuwa kuna methali inasema kuwa shetani siku zote ana nguvu, ila asiwe ana nguvu kwetu, kwa sababu mimi na imani njiti moja haiwezi kawasha njiti zote.
Amen.
Kwa hiyo tukaze, kwa sababu hili ni kama jaribu na tutalishinda.
Unajua majaribu ni njia mojawapo ya kutukomaza sisi katika imani.
Ndio.
Na haya yote haya yasitukatishe tamaa kiasi kwamba tushindwe kuendelea na neno la Mungu.
Basi mimi naenda kuimba kwaya mama. Utamsalimia mama mchungaji.
Asante na salamu nyumbani.
Haya. Baba, mimi kuna kitu utanisamea kidogo, kwa sababu naweza nikakiongea
Baba, shikamoo.
Marhaba marhaba, habari.
Safi.
kikawa kama ni cha ukosefu
Nisaidie kwanza maji ya kunywa mama.
Mai.
wa adabu, ila utanisamea. Utanisamea. Taratibu taratibu. Hebu kaa hapa kwanza tuzungumze. Ya, kitu ambacho naweza nikaongea, ndio maana nimeanza kusema kuwa baba utanisamea, kwa sababu unajua mimi kuna taarifa nyingi ambazo zimenipita pita ndani ya masikio yangu.
Taarifa?
Ndio. Ila nikaona si vyema, na unajua siku zote watu wenye imani kama za kwetu kuangushwa waga ni kitu kigumu sana.
Ndio ndio.
Na taarifa ambazo nazidi kuzisikia hapa katikati ni kuhusiana wewe pamoja na mke wangu ambavyo mnanizunguka mke wangu.
Kukuzunguka?
Ndio.
Wewe. Hivi unayo akili kweli? Wewe unayo akili kweli? Wewe ni mtu wa kunitisha mimi kikao pamoja na mke wako hapa? Wewe ni mtu wa kunitisha mimi kikao kweli wewe? Wewe kweli akili huna. Na wanasema kweli akili ni nywele. Wewe unazo nywele lakini akili huna.
Na si vinginevyo nimeambiwa kuwa wewe na mke wangu mna share mwili.
Hivi ni wewe kweli au dini sasa ndio imekuvuruga sasa? Wewe kabisa. Mbona sikuamini hivi kabisa ni wewe? Wewe akili imo wewe. Wewe akili imo. Wewe una akili kweli? Wewe una akili kweli? Hivi kwanza mimi kama babako, wewe ni mtu wa kunitisha mimi kikao na mke wako? Wewe akili unayo kabisa, wewe akili unayo. Ama kweli wanasema kweli akili ni nywele. Wewe kweli unazo nywele lakini akili huna.
Yaishe babangu, samahani kwa hilo.
Mimi sipendaji hivyo.
Yaishe baba, unajua si watu wenye imani tu tukadondoshwa na vitu vidogo kama hivi.
Sio imani kiivo. Unajua kuiongeongea mabaya mabaya.
Sema babangu, changamoto, si unajua tu siwezi nikadondoshwa mimi mtu mwenye imani kubwa. Niangushwe na kauli ndogo kama hiyo. Hapana. Utasamehe mke wangu? Angalia basi cha kuandaa.
Ujinga huo, huo ni ujinga.
Baba, yaishe basi.
Yaishi yaishi.
Odi odi.
Karibu baba mchungaji.
Asante mama.
Karibu.
Habari za hapa?
Asante sana, karibu.
Mchungaji karibu.
Asante asante. Habari za hapa?
Safi shikamoo.
Ah, maana mama. Sasa mimi naona kidogo mna maongezi ila nakusubiria kidogo hapa nje.
Nimemaliza, karibu.
Asante asante. Nakusubiria hapa kidogo nje.
Nakuja.
Karibu sana baba mchungaji, karibu.
Asante mama. Asante.
Watu tena wazima nyumbani.
Ah, mama tunashukuru Mungu.
Asante kabisa.
Ila ningeomba kidogo maji ya kunywa.
Maji?
Ndio.
Aya mama.
Mtumishi.
Naam.
Habari sasa.
Tunashukuru Mungu.
Karibu.
Mshindaji lakini.
Tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Sawa. Vipi hali ya nyinyi za utokako?
Tunashukuru kabisa. Huduma si unajua tena sisi wana huduma ni hatari.
Usijali, unajua mimi kuna kitu nitaka niongee kwa sababu kuna kitu sikielewi hapo katikati.
Ndio.
Kitu ambacho kuna wanakwaya wenzangu ambao walitoka kanisani kwako pale, ya walikuja mpaka nyumbani hapa, ila sikuwaelewa.
Sawa. Asante. Nashukuru. Ndio, tuendelee.
Kwa hiyo mimi sijawaelewa miundombinu yao, lakini nilitaka nikujulishe kuwa nataka mwezi huu
Ndio, endelea.
kuwa tusali pale kanisani kwako.
Kwa kama
Nini shida? Mtumishi.
Hivi unachokisema kabisa ni kweli?
Ni kweli ameondoka.
Una uhakika? Yaani na maana hivi sasa hivi tuko huru. Tunajienjoy. Mbona naona kama vile mlango uko wazi?
Sitafunga tu, tupo huru, hayupo.
Ndio hivyo. Hamna shida. Toka lini?
Baada ya mchungaji kufika pale siku, ile tumbo ikamsumbua sana na mpaka akampeleka hospitalini.
Ndio.
Sidhani kama atarudi leo aidha kesho.
Kweli. Sasa hivi tuko huru au? Nzuri. Na wewe naye umependeza.
Tumeridhika.
Odi kwa mzee.
Unang'aa.
Samani.
Karibu basi.
Asante. Asante. Samani kidogo, samani. Samani kidogo.
Kwa hiyo brother, ili swala ingebidi ulichukulia uangalifu. Mimi nishakwambia sasa hivi inakuwa kama ni safari ya tatu mimi namfumania mke wako na baba yako. Vitu kama na hivyo nishavishuhudia mara kibao tu, ndio kwa maana anakuja kukwambia leo.
Iko hivi. Mbona hilo jambo nazidi kulikazia? Afu ni jambo lenyewe ambalo halina uhakika. Kwa sababu ningekuwa na uhakika mimi mwenyewe ningekuwa nishalishuhudia. Na unajua mke wangu mimi sidhani kama anaweza kafanya ujinga kama huo. Na baba yangu mimi mzazi hawezi akafanya upumbavu kama huo. Mbona unazidi kukaza?
Yaani hivi ni vitu ambavyo navishuhudia mara kwa mara. Sana kosaje kuja kukwambia. Nimeona si vyema nivione afu nikae navyo moyoni. Ni bora nikufungukie utafute suluhu ya haya mambo.
Hivi ni kwa nini unazidi kuyakazia? Iko hivi, kwa sababu najua huo ni mtego mdogo wa shetani ambao siwezi nikaingia ndani yake. Anyway, nataka kama hiyo taarifa unaijua wewe, endelea kuijua mpaka pale ambapo siku mimi nitaijua hiyo taarifa ndo nitajua kuwa umeniambia ukweli.
Yaani
Nitakumbuka kauli yako, ila siwezi kuwa kama mwana mpotevu fanya kitu kama hicho, na wala sifikirii kama mke wangu anaweza kafanya kitu kama hicho, na wala sidhani kama baba yangu mimi mzazi anaweza kafanya ujinga kama huo.
unaposema ni mambo ya shetani, hapana.
Tena iko hivi, mimi ningependa iwe mwanzo na mwisho kuniambia kauli kama hiyo, iwe mwanzo na mwisho kuniambia kauli kama na hiyo. Nadhani nimemaliza, kwa sababu tunapoelekea mwisho wa siku unaweza ukaja kunifanya kwamba ni uvae upako wa shetani pasipo sababu, au niingie ndani
No, so upako wa shetani. Yaani mimi nataka nikuoneshe njia gani mke wako na babako wanaoipita. Ni njia ambazo na ile njia hata kwenye makanisa yenu hairuhusu. Unaona brother, ni kitu ambacho nakishuhudia mara kwa mara, mke wako na babako
yaishe. Sitaki mchungaji. Habari sasa.
Brother, ndio hivyo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Habari yako kijana?
Nzuri tu.
Brother, ndo hivyo. Yaani ni kitu ambacho kinaniumiza moyo sana mimi kumuona baba yako na mke wako wana yaani
Njoo, samani. Mchungaji, naona kama shetani anataka inuke katikati yangu pamoja na huyu kijana.
Unajua hicho kisemacho ni kweli. Shetani kabisa sio kwamba anataka inuke, ila shetani ameshainuka tayari. Asemacho kijana ni cha kweli kabisa.
yes.
Maana hali ambayo nimekuta nyumbani kwako, kule mtumishi si ya kawaida, mtumishi Samuel. Nimemkuta kabisa nyumbani kwako baba yako pamoja na mkeo pale, yani kwa hali tu ndio kukutana nao.
Yes brother, ndo ambacho nilikuwa namueleza sasa hivi. Unaona sasa nilichokuwa nakwambia?
Na walivyoniona wote wote kila mmoja akastuka, kila mmoja kivyake.
Hicho ndo ambacho nilikuwa namuelezea hapa, lakini alikuwa hakielewi. Kumbe umefika nyuma yangu pastor. Umefika nyuma yangu.
Anyway, achana hayo. Mchungaji, hebu tuondoke.
Brother, ulifuatilia hilo swala brother, ulifuatilie.
Yaishi. Taratibu. Kwa hiyo unajua,
Yaani mtu unakaa unamueleza, utafikiria mke labda ni wa kwangu.
lakini unajua nitalizingatia uliloniambia.
Yaani hicho nilichokuambia kinatakiwa kifanyiwe kazi na kikiende kwa weledi sana. Yaani tusikicheleweshe sana. Inatakiwa ili tulimalize.
Hamna shida. Hebu tuwai.
Sawa sawa. Na matatizo sana hawa.
Isije kama nani hapa.
Hakuna.
Naona kama vile mlango upo upo.
Ah, sitafunga tu, muda ni muda tu.
Kweli eh?
Eh.
Mambo haya. Mambo ya mapenzi bwana.
Hatari. Eh.
Ah, yani kali kali. Hapo naangalia angalia kama isije
Ah, cha wasiwasi wako huo tu.
unasikia tu vitu vinadondoka.
Wasiwasi wako huo.
Hapo kabisa nimeona sasa huku mbona naona kama mambo yanakolea kolea mwe. Unaniregeza. Yaani hapa nikiwa kama niko na wewe. Yaani hata mengine hata kula sikumbuki yani. Sitamani hata kula. Naona raha, nafurahisha. Sijui wasiwasi.
Ah, poa kabisa.
Naona watu wanazungumza utakuja kujua mapenzi yetu.
Jesus. Binti. Baba.
Jesus Christ. In the name of Jesus.
Baba. Ina maana usitaki kuniambia kuwa naota. Wala usitaki kuniambia kuwa ninachokiona macho yangu
In the name of Jesus.
hayapo sahihi. Baba, hivi kweli ni wewe? Yesu, nipe moyo utulivu. Baba, nini unafanya baba? Mtumishi. Baba, nimepata maana ya kusema kuwa wewe mke wangu ni mtamu. Nilikuwa sijafunguka bado. Wewe mwanamke. Shetani wa mwanamke, ibilisi wa mwanamke. Naona
Jesus Christ.
iko hivi.
Bwana Samuel, Kumbuka siku zote maandiko yanavyosema, majaribu yanapotokea ni kipimo cha imani kwako wewe mtumishi wa Mungu. Jesus Christ. Thank you Lord. Kwa hiyo ningeomba kidogo, tulia kwanza, tulia kidogo, uichukue siti, chukua siti kidogo, ikaa kidogo, tulia kidogo, tulia kidogo kwenye kiti.
Kweli wanawake sio wa kuamini. Baba, hivi kweli baba unadiriki kulala na mke wangu baba? Mke wa mwanao? Okay.
Mama njoo kidogo ikae.
Ila wewe mwanamke ni mjinga.
Tulia kidogo, tulia kidogo.
Wewe mwanamke ni shetani.
Kumbuka wewe ni mtumishi wa Mungu. Unajua maandiko yanatuambia kwamba unapofanya kosa na unajitambua kwamba wewe umefanya kosa, sisi kama wanadamu, najua kwamba sisi binadamu hatujakamilika, maana kuna kipindi Yesu Kristo aliitwa mwalimu mwema. Alichokijibu yeye ni kwamba hakuna aliye mwema hapa chini ya jua isipokuwa Mungu pekee. Naweza kumaanisha kwamba tulivyo sisi hakuna mwema hata huyu. Mimi mwenyewe mtenda dhambi, licha ya kwamba naitwa mchungaji. Ulivyo hapo wewe mtumishi wa Mungu Samuel, vile vile wewe ni mtenda dhambi. Alivyo mkeo mama hapa, najua ni mtenda dhambi, na dhambi ndiyo imemfanya afanye yote haya. Vile vile nakuja kwa baba yetu mzazi, yeye naye vile vile ni mwanadamu mtenda dhambi. Kwa hiyo licha kwamba amemtokea haya, ana haki njia moja au nyingine ya kujitambua, kujua nini alichokifanya ili aombe msamaha. Jesus Christ. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Tare, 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 tare. Jesus Christ. Kwa hiyo nilichotaka kwanza kukiomba ni kwamba yule yote ambaye amejitambua kwamba amefanya kosa kwa hili, hawe tayari kusimama na kuomba msamaha, kama tulivyofunzwa kwamba unapomkosea ndugu yako mwanadamu mwenzio, kwa hiyo uwe haraka kumwomba msamaha ukijitambua. Yule ambaye hajawahi kufanya hichi kitendo alichokifanya huyu mwanamke, basi awe wa kwanza kushika jiwe na kumpiga huyu mwanamke. No, Jesus. Na hisi hilo unalikumbuka na unalijua kabisa. Kwa sasa tulia kwanza. Maandiko yanasema usihukumu ili na wewe usije ukahukumiwa. Thank you Lord. Thank you Lord.
Baba, aibu gani unanitia babangu?
Jesus Christ.
Na bora tena ingekuwa ni mtu mmoja ndio ashai kunipa hii taarifa.
Tulia kwanza. Tulia, tulia, tulia kwanza. Jesus. In the name of Jesus.
Nisamehe sana mume wangu. Shetani amenipitia.
In the name of Jesus. Mtumishi Samuel na Yesu umesikia aliyokuambia mama. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you. Rabababa shika rabababa shika rababa kondo. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus.
Shika mkono wangu.
Thank you Jesus. Thank you Jesus. Rabababa shika rababa shika rababa kondo rababa shika. In the name of Jesus. Asante Mungu. Asante Mungu. Asante Mungu. Asante Mungu. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Jesus. Asante Mungu kwa uwepo wako.
Nimekusamehe mke wangu.
Thank you Jesus.
Baba, nimekusamea pia na wewe.
Thank you Jesus. Asante Mungu. Unastahili kuitwa Mungu. Najua uliumba mbingu na dunia, ukatuumba kwa mfano wako. Ulivyo na rehema ndivyo ulivyoiweka mioyo ya rehema ndani yetu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Rabababashika, rabababakondo, rabababashika, rabababashika. Shukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa unastahili kuitwa Mungu. Asante Yesu. Asante Yesu. Nimekusamehe. Naomba baba kidogo ungesimama. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Asante Mungu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Mama, naomba na wewe kidogo ungesimama, alafu sogea hapa mbele yetu. Naomba kidogo ungeshikana mikono. Ikiwa kweli umeridhia kumsamehe baba yako, basi mama, naomba kidogo mshikane mikono. Nakumbuka kwamba sisi wote ni binadamu na tumeumbwa na mioyo ya ubinadamu, na ndio maana yametokea haya na tukaja kusameana. Basi tuombe sisi wote. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nasema asante Baba kwa kuwa umenipaka mafuta na kunituma katika jina lako Yesu Kristo.
Nakwenda kuweka malaika zako
Umenituma ili nije nifanye kazi yako. Shika la Baba, Baba, shika la Baba, in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, tunakutukuza, tunakuheshimu kwa kuwa
Kwa jina la Yesu Kristo nenda kuvunja na kuharibu nguvu zote za uovu shetani.
ngome ya shetani.
Haleluya. Na kuita Mwenyezi Mungu, uwepo wako, utakaso wako uwe pamoja nasi katika siku ya leo. Nenda kusamehe kila mmoja na mwingine aliyejitambua na kujijua.
Na kwenda kusambaratisha ngome ya shetani ndani yako.
Thank you Jesus. Basi wote tunaenda kuomba na kusema amen.
Amen.
Asante sana mama.
Asante.
Asante.
Baba mchungaji, kuanzia leo nimeokoka baba.
Mama. Nashukuru mama. Nashukuru mama kwa kuwa umenitambua na umetambua ulioyafanya. Siku zote ulikuwa ukiishi katika giza ambayo ulikuwa hujijui. Ulijua yale uliokuwa ukiyafanya katika dunia ndio ya ukweli, kumbe unamkosea Mwenyezi Mungu. In the name of Jesus. Lakini kwa kuwa umejirudi, umekumbuka kumtumikia Mwenyezi Mungu, basi kanisa la Bwana kwa jumla pamoja na mtumishi tunasema karibu tena, na usirudie tena yale yaliyokuwa ya zamani. Usije ukafananishwa na lile andiko la Petro wa pili linalosema kwamba ni afadhali usingelijua neno la Mungu kuliko kulijua na kwenda kujifanya kwenye matapishi. Kama nguruwe alivyo, unakula alafu au unaogeshwa maji ili unarudia tena kule ulikoogeshwa, unarudi kwenye uchafu. Usifanane na nguruwe, na pia vile vile usifanane na mbwa ambaye anakula na kuyarudia matapishi yake.
Amen.
Nashukuru sana mama, nashukuru sana.
Asante.
Okay. Mtumishi Samueli, pole sana na nashukuru kwa yote.
Nadhani
Basi asante, acha niseme asante. Nabidi basi niwaishe kanisani, maana kama unavyojua kuna mwongozo nitakiwa niutoe kwa ajili ya fellowship.
asante.
Asante.
Basi mimi naondoka mke wangu.
Sawa baba, Mungu
Baba, kuwa na amani.
Alafu na bahati sijamuona. Una bahati sana wewe mwanamke.
Niliwaambiaje? Mnaona? Pasta.
Leo ni mtu ambaye mimi nastahili nikupiga sana. Maana haiwezekani wewe mke wangu mzima mzima. Mke wa mchungaji lakini. Mke wa mchungaji.
Vipi tena pasta? Pasta kuna nini vipi?
Sio cha vipi, sio cha vipi.
Mke wa pasta naona unatoaga injili.
Vitu anavyofanya mwanamke vina
Injili unatoa injili ya kwenda nahubiria watu.
unaniaibisha, unaniaibisha sana. Wewe ni mtu, wewe ni kabisa mke wangu ni mtu wa unachipuka chipuka nje na wanaume
Leo
Hodi.
na unajua fikra kabisa mimi.
mke wa pasta mzima unatoa mainjili.
Mtumishi. Samahani mchungaji.
Mtumishi kuna nini?
Hii haya ni moja ya majaribu.
Na bado mnayaona?
Huyu mwanamke atakuwa na pepo. Sasa mimi uamuzi wangu yani hapa kabisa kwa hili mimi siwezi.
Leo tuko wapi leo pasta? Atoa mainjili.
Afadhali nibaki peke yangu niendelee kufanya kazi yangu. Mimi naona kwanza sioni kama kuna umuhimu.
Toa mainjili.
Toka hapa. Toka nenda.
Ungetoa mainjili mke wa pasta.
Hapa yani
Mtumishi. Basi.
Mke wa mchungaji mzima.
huyu mwanamke amenichanganya sana. Yaani ni vitu ambavyo sijafikiri. Mwanaume, huyu ni mtu ni mke wangu mimi ni mtu ambaye mwanaume. Kitu alichonifanyia leo ni kitu ambacho nilikuwa sijawahi kukitegemea katika maisha yangu. Mwanaume sasa yani wewe ni mtu kusema ni mwanaume.
Niliwaambiaje pasta huko nenda natoa injili ya kuinjilia watu, kumbe mkewe tena mke wa pasta.
Huyu mwanamke huyu.
Niliwaambiaje njiani kenda anatoa mainjili ya kuinjilia watu waokoke, wafanye hivi.
Mwanaume.
Leo mke wake yuko wapi?
Alafu mimi naona na wewe kama vile unazidi tu kunichanganya. Yaani kama vile kunivuruga, unanivuruga, unanivuruga ujue. Unazidi kunivuruga.
Sija kuvuruga pasta.
Hicho ulichokifanya kitu gani hicho ulichokifanya?
Mtumishi, nilichokiona mimi mtumishi Samuel ni kwamba yeye aende kwao tu, basi nibaki zangu free naendelea na kazi yangu ya Mungu.
Kwa pasta.
Mungu atanitumia mwingine ambaye nitafanya naye kazi.
Leo tuko wapi leo? Baba, nilikuelezaje kijana?
Huo ndio uamuzi wangu.
Nilikwambiaje?
Ni mtu kusema kwamba ni huyu mke wangu. Sasa mimi hakuna kwamba cha huyu mke wangu. Toka nenda kwenu. Alafu huyu mwanamke mimi.
Pasta mchungaji vipi?
Ngoja nikamchukulie nguo zake.
Samani.
Pasta
Atakiwa aende
Samani.
mainjili ulikuwa natoa, leo tuko wapi leo?
afai kukaa hapa.
Mkeo mzima
Mama,
Alafu na usitaki
nilikueleza nyumbani
hebu kwanza.
kunichanganya.
Danguro.
Mamangu tulia kwanza.
Si niliwaeleza kule kijana?
Aende kwake, aende kwao.
Mnayaona?
Jaribu kujifundisha kuwa na suluhu katika ndoa.
Haya.
Kwa sababu wakisema waachane utaolewa wewe.
Basi mimi sitaolewa kwa hali anayojiweka mtu wa pasta mzima na injili ndio mume anatoa.
Unatakiwa mtu kama wewe unatakiwa kusuluhisha tatizo kama hili, ni ndogo sana kwako.
Usuluhishe na mumewe
Alafu
Na sio kuchochea.
yuko ndio mwinjili wa mtu wa mahubiri.
kelele zake zinanisumbua, atoe kelele hapa zinanisumbua sasa.
Mtumishi, jaribu ndogo sana hili. Aliwezi kukutoa wewe katika kiti ambacho umekalia.
Kwa hali hiyo
Hebu fikiria, unajua ukifanya jambo kama hili watajifundisha nini waumini wako?
mtu wa pasta vumilia, mweke ndani, utampatia mainjili, utampa mistari ya dini ya kumtolea mainjili.
Watajifundisha nini watakaoona taswira umemfukuza mke wako? Hebu fikiria, wewe ni mtu ambaye unafundisha watu neno. Wewe ni mtu ambaye unakaa mbele ya kadamnasi la watu, unawafundisha kuhusu neno upendo, kuhusu neno uvumilivu. Mbona unakushinda mchungaji wangu? Anyway, fanya hivi. Yule pale ni mke wako, na nadhani unaweza ukamudu vitu vingi sana, na umeshamudu vitu vingi sana. Sio tatizo la kumfumania mke wako, ni ndogo sana kwako.
Na aisha kuomba msamaha, umsamehe.
Unajaribiwa mangapi? Unajaribiwa vitu vingapi? Sembuse cha mke wako. Hili ni tatizo ndogo ambalo unaweza ukalimudu hata ukiwa ndani, sio kuwapa faida watu kama hawa. Unakuwa unakosea.
Basi kama si tunafanyaje? Yeye mwenyewe mama wa pasta akajitia hadharani.
Nadhani ukikumbuka Zaburi sura ya 131 nakwambia kuwa Bwana nipe moyo mwenye nguvu ili nipate kuyashinda majaribu. Bwana nipe taswira ambayo nikave mwili wangu ili atakayeniona apate kitu kutoka kwangu. Sasa unataka kuniambia kuwa utapata wataiga kitu gani na ukimfukuza mke wako?
Haya, unasikia mainjili mke wa pasta akiisha akupigia magoti, wanachukua mkeo umweke ndani, wanakupatia ubiri katika kitabu.
Hebu rudia kwanza nyuma, kumbuka mazuri aliyokufanyia mke wako. Naomba kuwa kambembeleze mke wako. Kamuombe mke wako radhi, kwa sababu ipo siku na utakosea. Binadamu hatujakamilika, mchungaji.
Yeye ndio atamuomba radhi au mwanamke ndio atakuja kumwomba radhi? Naye ndio kakosea.
Mama, Yesu alikosewa lakini akaomba watu radhi.
Sio kitabu kilioandikwa hivyo.
Nisamehe mume wangu.
Ni mwanamke ndio atamuomba radhi kwa ajili ndio katendewa makosa.
Naomba unisamehe mume wangu.
Hebu vuta taswira ya upendo wa mke wako, ndio utakaosababisha umsimamishe hapa. Nimekusamehe. Asante. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Oh.
Kuanzia leo nimebadilika.
Asante sana, asante sana. Asante. Mchungaji, ulikuwa umempoteza mke. Hebu just imagine angetoka, ungempata tena? Hapo ndipo utambue kuwa Mungu ni mkubwa.
Naomba unisamehe.
Nishakusamehe.
Mungu ana nguvu. Asante. Asante sana.